Mwenyekiti wa tume hiyo Profesa Willy Komba ameyasema Disemba 29, 2021 jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema makosa yaliyoshtakiwa ni pamoja na utoro.
Na utoro unashika nafasi ya kwanza katika makosa ya kinidhamu. Kwa kipindi cha Julai 2020 mpaka Septemba 2021, utoro walimu kama 931 walishtakiwa kwa kosa la utoro, ambao ni asilimia 51.9 ya makosa yote yaliyotendwa. Na kwa utoro huo huo mwaka tangu Julai mpaka Septemba mwaka huu walimu 105 ambao ni asilimia 57.1 walishtakiwa kwa kosa la utoro. Kwa hiyo utoro unaongoza ukiangalia asilimia hizo. Linalofuata katika matendo ya kukiuka maadili ni kugushi vyeti. Kugushi vyeti, tulikuwa na kesi 461 kati ya katika kipindi cha 2020 na 21.
Pia Profesa Komba ametoa wito kwa walimu kuhakikisha wanazingatia swala la maadili katika ufundishaji na si kuachia viongozi wa dini pekee.
Na ikumbukwe kwamba elimu katika ujumla wake imejikita kwenye maadili. Bila maadili hakuna elimu. Unaweza kwenda shule mpaka ukawa na PhD, bila maadili wewe umesoma lakini hujaelimika. Elimu ni pamoja na maadili. Kwa hiyo kusoma sio lazima kuelimika. Sasa kuelimika ni nini? Kuelimika ni kumfanya mtu awe bora zaidi kiakili, kiutendaji na kimahusiano. Sasa maadili ni mahusiano, kimahusiano. Sasa tunachoona kinaendelea madarasani, walimu wetu wengi wanajikita zaidi katika kutoa maarifa, na sana sana kulingana na kutegemeana na somo analofundisha, kunaweza kuwa na vitendo, lakini swala la maadili wameachiwa watu wa dini, vipindi vya dini. Hiyo si kweli. Kazi ya walimu ikiacha maadili pembeni haijakamilika. Kwa hiyo ndio maana nimeona leo nizungumzie hili.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.